Leo nimeona hiyo changamoto, nimewaletea madawati 60 katika kata hii ya Kirogo. Na haya madawati 60 wanakaa wanafunzi wanne wanne. Kwa maana ukichukua 60 mara 4 ni kwamba tumeweza kusaidia watoto 240 kuweza kukaa katika madawati. CCM oyee! Na naomba nitoe rai kwa ndugu zangu wanaotoka, naweza kusema kwa sasa nipo Kigunga, lakini Kigunga imetoka Kirogo. Na mimi ukiangalia niko pale mpakani. Kwa hiyo saa nyingine niko Kirogo, nipo Kigunga, lakini kiasili yangu nipo ile pia tuweze kushirikiana hili. Ambao wako nje, najua vyombo vya habari mnachukua record, wageni ambao wako nje waweze kuleta madawati. Kwa sababu madawati 60 60 60. Tukapata madawati 10, madawati 600. 600 mara 240 karibia madawati 2000, na wanafunzi wote wa Kirogo watakaa chini.
Mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Sango Kasela Ngungu, ambaye pia ni mdau wa maendeleo katika wilaya ya Rorya mkoani Mara, amedai kushindwa kuendelea na mpango wake wa ugawaji wa madawati kwenye shule 132 ambazo zimekuwa na changamoto ya uhaba wa madawati kutokana na zoezi hilo kuzuiliwa na mkuu wa wilaya akishirikiana na mwenyekiti wa wilayani humo. Akizungumza wakati wa zoezi hilo kusitishwa na kukosa ushirikiano kutoka kwa watendaji wa kata, vijiji na mitaa, Sango amedai kushangazwa na kitendo hicho kutokana na kwamba jambo ambalo alikuwa analifanya ni msaada wa kunusuru watoto kukaa chini pamoja na kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan za kuwajengea mazingira bora ya kujifunzia wanafunzi.
Sawa, kilichotokea ni kwamba hili zoezi kwetu tulianza
Sawa.
kama mwezi mmoja uliopita au miezi miwili, na tulifuata procedure zote ikiwepo kushirikisha ofisi ya mkuu wa wilaya, tulimwandikia barua na tukamwandikia katibu wa chama, tukamwandikia barua, wakatupa go ahead kwamba tuendelee na zoezi. Na siku ya Ijumaa kama sikosei, kwa tarehe 29 DC akaja akazizindua. Alipozindua akaturuhusu kwamba nishazindua hizi madawati, na akawaomba wadau wengine wa Rorya waweze kushiriki katika zoezi hilo la kuendelea kuchangia upungufu wa madawati ambao upo na katika sekta zingine. Yes, siku ya Jumamosi baada ya hapo tukaanza kusambaza kata Ikoma, tukafanikiwa kusambaza na mimi nikaisafisha kutoka Uteji mpaka maeneo husika. Kata ya Kirogo pia tukafanya hivyo. Nitakusikitisha, jana asubuhi, siku ya asubuhi akanipigia simu saa 5 Mheshimiwa DC kwamba ni marufuku kusambaza madawati, jukumu la kuleta maendeleo ni jukumu la kuleta maendeleo la serikali, mtu binafsi haruhusiwi kusambaza madawati. Lakini kaambia mheshimiwa, tayari ishafikisha ile madawati pale, kwa leo niruhusu niende pale nihakikishe kwanza nimefika yote, sababu katikati hujui kwenye usafishaji kama kuna upotevu aina yote. Nikafika pale, nilipofika nikakuta ameshampigia mtendaji usikanyage hapo, na akampa mwenyekiti, akampa maelekezo mwenyekiti wa chama ndugu Ngujo kwamba atoe maelekezo kwa viongozi wa chama wasikanyage pale. Kwa viongozi wa chama ambao niwasiliana nao pia, ambao pia walikuwa tuwashirikishe. Sababu mimi mjumbe mkuu wa CCM taifa, naye akawa mwambia wajumbe wa mkutano mkuu akawaambia wanachama wasiwepo eneo lile. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea, ndio hicho. Yes, kwa hiyo kimsingi zoezi limekwamishwa na DC
Sawa.
na mwenyekiti wa chama wa wilaya.
Sawa. Sasa
Yes, lakini ndio.
Mheshimiwa, nilitaka
Kwanza tulikabidhi kata ya Kigunga
Sawa.
kabla hii zoezi la wiki hii, kama mwezi uliopita. Bahati mbaya ilikuwa ni siku ya Jumapili, akasema hataweza kushiriki, tumtume mtu, tukamtuma mwenyekiti wetu mstaafu Charles Ochela, akaenda akakabidhi.
Sawa.
Ya juzi nimemkabidhi na hata takwimu jinsi ya kuzigawa. Mimi nikishapata fungu nikatengeneza madawati, nimekuwa nikimshirikisha DC.
Sawa.
Na DC anampa DC akaniunganisha na mkurugenzi. Mkurugenzi akaniunganisha na katibu afisa elimu takwimu na message akaniunganisha na afisa elimu takwimu. Afisa elimu takwimu na ananipangia kwa mfano kama Kogaja na Nikoma. Mimi nilipanga kugawa madawati katika shule zote.
Za primary na secondary. Lakini afisa elimu takwimu akanambia hapana, peleka primary, na akanipa location. Hiyo location ninayo na nina message yake. Kirobo is the same.
Sawa.
Afisa elimu amenipa location. Omuge ni the same. Afisa elimu ambaye aliagizwa na mkurugenzi na DC amenipa location.
Sawa.
Ile changamoto ni kwamba mwenyekiti wetu wa wilaya kwa kuwa na maslahi yake ya kibiashara katika halmashauri, anachowaza yeye ni ubunge tu 25, lakini Rorya itajenga, unaona Rorya. Na mimi nimefanya kama mfano, na popote napoenda nawaambia wana Rorya wote waje tushiriki katika kujenga gurudumu. Serikali yenyewe haiwezi kasambaza madawati.
Kufuatia madai hayo kumwelekea mkuu wa wilaya ya Rorya Mheshimiwa Juma Chikoka amesema wilaya anayoiongoza haijazuia wadau wa maendeleo kutoa misaada ya kielimu na mingine. Jambo la msingi ni kwao kufuata utaratibu wa kukabidhi misaada ambayo wanaitoa kwenye mamlaka na sio kwenda kukusanya watu pasipo kufuata utaratibu wa utoaji.
Kikubwa nadhani ni utaratibu tu ambao uliowekwa kwamba kama kuna mtu ana jambo anataka kusaidia wananchi, basi tuweke kwa utaratibu kadogo tu kwamba fahamisha serikali ya wilaya, lakini pia itakuwa ni vyema zaidi pia kama ukikabidhi hiyo sapoti kwa mkuu wa wilaya au mkurugenzi. Maanake na wao ndio wanachukua wanapeleka kwenye taasisi, na hili tunalizungumza ni kwenye zile taasisi za serikali, kwa mfano kama shule, zahanati na maeneo mengine ya serikali. Kwa hiyo kama kuna mtu ana jambo, milango iko wazi. Serikali ya wilaya haijawahi kuzuia na hatuwezi kuzuia kamwe wa misaada kutoka kwa wahisani na wadau mbalimbali. Lakini kitu ambacho inaweza ikaleta changamoto ambayo tunaiona kwamba kwa mfano labda watu wakijitokeza labda watano 10 ambao wanataka kutoa hiyo misaada, alafu wakaanza kuzunguka kwenye
maeneo ya shule,
kwenye maeneo ya shule, alafu ikuwa si dhambi mtu kuonyesha nia ya kugombea, si dhambi, kwa sababu hayo ni masuala ya kwao. Mimi sina interest ya kuingilia kwenye masuala ya kisiasa. Mimi interest yangu ni maendeleo.
Sawa kabisa.
Sasa wapo watu ambao na wao wanasema wameonyesha nia, labda kwa mfano labda kama wako 10, 12, na wao kwa mfano akijitokeza mtu mwingine akisema bwana, mimi nataka nigawe peni kwenye mashule, akianza kuzunguka labda kwenye shule zote, mwingine akasema mimi nataka nigawe madaftari, mwingine, ina maana itakuwa ni kama hatujaweka utaratibu mzuri. Kwa hiyo mimi ushauri wangu naotoa, milango iko wazi, hatujawahi kuzuia. Tunampongeza mdau ambaye alileta madawati, amefanya jambo jema, lakini tu ili kuweka tu kwa utaratibu ambao utakuwa ni rafiki. Umeona sasa kuna haja na hii kusema atapokea mkuu wa wilaya, sio kwamba hayo hivyo vitu vije ofisini. Yaani hata kama huko huko kwenye kata, kwenye kijiji, mimi huwa natoka na kwenda na vipokea. Baada ya hapo namkabidhi mkurugenzi, naambia mkurugenzi, na tunatoaga appreciation, shukrani kwa yote ambayo wanayofanya. Lakini changamoto ni ile watu wakienda, kila mtu akiwa anapita kwenye kila shule, hii kidogo inaweza ikatuia.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Rorya, Ogujo wa Kibara, amesema wao jukumu lao ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Amesema wao jukumu lao ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kukagua miradi mbalimbali, na kwamba yeye hana uwezo wa kumzuia mtu yoyote. Jambo linalotakiwa ni mtu au taasisi zinazotaka kutoa misaada kufuata taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria.
Mimi ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Rorya.
Sawa.
Lakini pia kuna DC ambaye ni rais wa wilaya ya kiserikali.
Sawa kabisa.
Lakini pia kuna mkurugenzi wa halmashauri.
Sawa.
Ambayo misaada yote yeye ndiye anasimamia.
Sawa.
Sisi tunasimamia utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa kabisa.
Baada ya utekelezaji, sisi tukishasema serikali umefanya hivi, sisi tunakwenda kukagua na kuona kwamba je, utekelezaji umefanyika.
Sawa.
Sasa mimi siwezi kumzuia mtu yeyote. Mtu yeyote anayetaka kuleta msaada ndani ya Rorya alete.
Sawa.
Kwa sababu Rorya tuna mapungufu ya mambo mengi, sio Rorya Tanzania. Sasa mtu akijitolea kutoa msaada atoe. Ila atoe kwa kufuata masharti inavyotakiwa. Rorya tuna mapungufu ya vitu vingi.
Sawa.
Na Rorya tuzuii mtu kuleta msaada. Hata kama analeta msaada semi 100 alete tu.
Sawa.
Lakini afuate utaratibu.
Sawa kabisa.
Kama analeta kichama ipitie kwenye chama, chama ipeleke sehemu husika. Kama analeta kwa kufuata serikali, yeye husika na serikali, huko hatuwezi kusemea. Sisi tunasemea upande wa chama. Sasa yeye kama hajafuata utaratibu, huenda ndio maana analalamika. Kwani nani atazuia nani msaada usije?